Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Ubarikiwe wewe ambaye unashiriki maombi haya ya siku tatu ya kufunga na kuomba kwa masaa 12. Tumeanza siku ya jana, na jana tulianza kumwomba Mungu rehema. Tuliomba kwa ajili ya kutubu pale tulipokuwa tumekosea. Kuna mambo mengi ambayo tunakuwa tumemtendea Mungu ambayo hayastahili. Kwa hiyo ni vizuri kumwendea kwa toba, kumwendea kwa moyo uliopondeka, kumwomba Mungu atusamehe. Hata pia kuna wakati inawezekana tumefanya tu kazi kwa ulegevu. Kuna wakati Mungu ametupa fursa tukuzifanyia kazi. Kwa hiyo ni vizuri kumwendea Mungu kwa toba kwa namna mbalimbali, kwa vitu mbalimbali ambavyo tunakuwa tumemkosea. Kuna wakati tunaingia kwenye kumlaumu Mungu kwamba Mungu hakutubariki, lakini kumbe Mungu alikuwa ameweka kila option katika mikono yetu na sisi hatukuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuliingia kwenye maombi ya kumwomba Mungu rehema ili tunapoingia siku ya leo kumwomba kwa habari ya shukrani, tuwe na mioyo safi na Mungu aweze kusikia maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, shukurani inafungua milango iliyofungwa. Leo ni siku ambayo tunakwenda kumwomba Mungu kwa habari ya shukrani. Naamini toka asubuhi kama tulivyoelekezana, utakuwa ulikuwa umeshaanza kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ya pili ya maombi yetu, na leo tunakwenda kumwomba Mungu kwa habari ya shukrani. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla tujaendelea na haya maombi, ningependa tujenge msingi kidogo kuangalia moyo wa shukrani au tuangalie nguvu ya shukrani. Bwana asifiwe. Tuangalie kidogo nguvu ya shukrani, tujifunze kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi. Nguvu ya shukrani. Nataka nikwambie, Mungu anafurahishwa sana na watu wenye moyo wa shukrani. Mungu anapenda shukrani, anapenda kushukuriwa. Anasema yule anayenishukuru ndiye anayenitukuza. Kumbe unapomshukuru Mungu unamtukuza, unamuinua. Na Mungu anapenda utukufu. Ndio maana anasema utukufu wake hashirikiani na mtu yeyote, haugawi utukufu wake. Maana yake ni wa thamani mno, hashirikiani na mwanadamu yoyote. Kwa anavyosema yule anayenishukuru ndiye anayenitukuza. Yaani yule anayemshukuru anampa kitu cha thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakitaka sana katika maisha ya mwanadamu. Mungu anataka shukurani. Hiyo ni siri kubwa nakupa leo. Mungu anapenda shukurani. Bwana asifiwe sana. Kuthibitisha hayo, utakumbuka kuna siku Yesu alikutana na wenye ukoma 10, akawaponya wote 10, akawaambia waende kwa makuhani wakajionyeshe. Walipokuwa wakienda, ghafla wakatakasika wote 10, lakini akarudi mmoja kuja kumshukuru Yesu. Yesu akauliza swali moja ambalo linaonesha kabisa Yesu anapenda sana shukrani. Aliuliza, wale kenda wako wapi? Je, hawakutakaswa wote 10? Maana yake ni kitu ambacho alikuwa anakiexpect, anakitegemea kwamba wale wote wakipona watarudi kumshukuru. Bwana atusaidie sana. Akauliza wale kenda wako wapi? Maana yake Yesu anapenda sana shukurani. Kama kuna sehemu unaweza ukamshika Yesu, kama kuna sehemu unaweza ukamtega Mungu, ni kwenye shukurani. Bwana asifiwe. Ukigundua siri ya shukurani, nataka nikwambie hautabaki vile ulivyokuwa. Ukigundua siri ya shukurani, hautabaki vile ulivyokuwa. Shukurani ina nguvu kupita maelezo. Nikupe siri moja. Tunapokuwa tunamuomba Mungu, tunapokuwa magotini tunamuomba Mungu, tunakuwa tunampa Mungu kazi ya kufanya. Mungu anaingia kutafuta majibu atupatie, yani anakuwa anapata kazi ya kufanya. Lakini tunapoenda kwa Mungu kwa moyo wa shukurani, tunamuattract Mungu. Maana yake tunamsogelea karibu, tunamvutia zaidi, anafurahishwa na ile hali ya kushukuru. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utagundua unapomshukuru Mungu, hata kama hujamuomba, Mungu anaachia bonuses, anagawa vile vitu ambavyo vilishindikana, unaweza ukavipata kwenye shukrani. Kuna kipindi nilikuwa napitia changamoto moja kubwa sana, kubwa sana, nikafunga siku nyingi tu, nikaa naomba Mungu anitoe kwenye hiyo changamoto. Nimefunga funga na kuomba na kuomba na kuomba, wala changamoto ikawa haiondoki. Jaribu limesimama pale, haliondoki. Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu akaniongoza kushukuru. Nikaacha kuliombea lile tatizo, nikaanza tu kushukuru, nikaanza tu kumshukuru Mungu. Wewe ni mwema Bwana, ninakushukuru, asante hata kwa ajili ya hili. Yaani nilipoendelea kumshukuru Mungu, baada ya siku mbili tatu lile tatizo likawa halipo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomshukuru Mungu unamuattract, unamvutia zaidi, na unapomvutia zaidi anagawa bonuses. Vile vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuvipata Mungu anaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usichukulie kawaida shukrani. Shukrani ni mlango wa kutokea. Bwana atusaidie sana. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:18, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Biblia inatutaka tushukuru kwa kila jambo. Mwaka huu Mungu ametutendea mambo mengi mazuri. Mungu ametutendea mambo ya ajabu ambayo hatukustahili. Tukianzia tu na uzima, pumzi tunayovuta ni kwa sababu ya Mungu. Mungu ametutendea mambo ya ajabu sana. Kulikuwa na mgonjwa alikuwa anaumwa COVID-19, wakamwekea ule mtungi wa gesi ambao ulikuwa unalipiwa hela nyingi sana. Nadhani watu wengi wanaweza wakakumbuka jinsi hali ilivyokuwa kipindi cha COVID-19. Lakini alipokuwa anaendelea kulipia ule mtungi na anaendelea kuishi, akawaza akasema, nilipokuwa siumwi, yani nilikuwa na yani ile hewa alikuwa ioni umuhimu wake sana, anavuta tu bure ipo, anavuta na nini. Lakini alipoumwa akakumbuka wema wa Mungu kwamba ule mtungi ukiondoka tunaye maisha yake yameishia hapo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu ametutendea mambo ya ajabu. Mungu amekulinda mahali ambapo hukustahili kulindwa. Ungekuwa Ona jinsi malaika wanavyopigana kwa ajili yako usiku, wakati wachawi na mapepo yanapotaka kukuvamia. Ungekuwa unaona wanavyopigana vita yako, ungekuwa unaona jinsi Mungu alivyokuepusha na ile ajali ambayo huenda hata hukuisense, lakini Mungu alikuepusha. Bodaboda ile ile ambayo watu wengine wamepanda wakapata ajali wakafa, wewe ndio hiyo hiyo unapanda kila siku, inakupeleka kazini, unarudi, unaenda huku na kule, unarudi ukiwa mzima. Hata kama ulipata ajali, lakini Mungu bado alikutunza, alikushika, akakufunika na mbawa zake, haukufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndo aliyelipa ada za watoto wetu shuleni. Mungu ndo aliyetulipia kodi za nyumba. Mungu ndo aliyetupa chakula, tutakula tunaishi. Mungu ndo aliyetuvisha. Huyu Mungu anastahili kushukuriwa. Huyu Mungu ametenda mambo maajabu katika maisha yetu. Kuna wakati tulipitia mambo magumu hata hatukujua tumevuka vipi, lakini Mungu alituvusha. Mungu alituvusha mpaka leo tunaishi. Kuna wakati tuliumwa hatukuona hata kama kuna uhai tena, lakini mpaka leo tunaishi. Ni kwa sababu ya Mungu, ni shauri ya Mungu. Huyu Mungu anastahili kusifiwa, anastahili kutukuzwa, anastahili kurudishiwa sifa na utukufu. Ni Mungu ndo aliyetufikisha hapa, watu wa Mungu. Huu mwaka bila Mungu sijui ingekuwaje, lakini Mungu ametuwezesha, ametupa kibali makazini kwetu, ametupa kibali kwenye biashara zetu. Ni Mungu ndo anayeleta wateja. Wengine wanaenda kwa waganga, kwa wachawi, wanategemea nguvu za giza. Sisi hakuna tunachotegemea zaidi ya Mungu. Ni Mungu ndo aliyeponya biashara zetu. Ni Mungu ndo aliyetuvusha. Ni Mungu ambaye hakututoa kuwa mawindo. Ni Mungu ambaye alitufunika. Watesi wetu walipoinuka, Mungu alisimama akapigana vita vyetu. Walipoinuka aliwatawanya kwa njia saba. Ni huyu Mungu ambaye ninamsema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa milimani ndio Mungu wa mabondeni. Tulipokuwa milimani, Mungu alipita pamoja na sisi. Tulipokuwa mabondeni, Mungu alipita pamoja na sisi. Mungu hakutuacha. Hata tulipopita kwenye uvuli wa mauti, Mungu alitembea pamoja na sisi. Tulipita kwenye moto, lakini Mungu hakutuacha. Tulipita kwenye maji, kwenye mito, lakini haikutugharikisha. Ni huyu Mungu ninayemsema ambaye tunatakiwa kumrudishia sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu wetu ni Ebeneza. Hata sasa ametusaidia. Toka Januari amekuwa pamoja na sisi mpaka sasa tumefika Disemba. Nataka nikwambie, si nguvu zako, si kwa akili zako, si kwa fahamu zako, lakini ni kwa uweza wa Mungu. Si kwa sababu wewe una akili kuliko wengine ndio maana ukapata hiyo kazi. Hapana. Si kwamba wewe ni mzuri kuliko wengine ukaolewa. Hapana. Si kwamba wewe ni mzuri sana mpaka ukapata hao watoto. Hapana. Ni wema wake tu, hatukustahili. Ni wema wake tu Mungu. Bwana asifiwe. Hata sasa Mungu ni Ebeneza. Hata sasa Mungu ametusaidia. Hata sasa Mungu ametusaidia, watu wa Mungu. Natamani tujae moyo wa shukrani. Natamani tujae moyo wa shukrani. Shukrani inafungua milango iliyofungwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama ulipita jangwani, natamani uendelee tu kumshukuru Mungu. Inawezekana ulipoteza watu ambao ni wa muhimu sana katika maisha yako. Umepoteza ndugu, labda umefiwa na wazazi, umefiwa na mtoto, umefiwa na ndugu wako wa karibu, umefiwa na marafiki, lakini bado wema wa Mungu uko pale. Bado Mungu anakupenda. Bado Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Inawezekana mwaka huu ulipata hasara kwenye biashara yako, ulichukua mkopo benki, lakini kile ulichotegemea kikaja sicho. Endelea tu kumshukuru Mungu hata katika hilo. Inawezekana mwaka huu uliumwa sana, endelea kumshukuru Mungu hata kwa huo ugonjwa. Inawezekana mwaka huu yale mategemeo yako hayakufikiwa, yale malengo uliyoyapanga wakati tunaanza mwaka hukuyafikia. Nataka nikwambie, endelea tu kumshukuru Mungu. Endelea tu kumshukuru Mungu. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Hata kama ulipoteza mwaka huu, wewe mshukuru tu Mungu. Hata kama uliomba kazi nyingi sana na hujaitwa hata interview, mshukuru Mungu. Huenda umeitwa na hujapata kazi, wewe mshukuru tu Mungu. Huenda umefanya biashara kwa nguvu zako zote, lakini matunda ni kidogo, wewe mshukuru tu Mungu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa sababu fadhili zako ni za milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome tena Isaya 25 mstari wa kwanza. Isaya 25 mstari wa kwanza, Biblia inasema, "Ee Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Maana umekuwa ngome ya masikini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta." Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Isaya anasema, "Ee Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu." Mungu ametenda mambo ya ajabu katika maisha yetu, mambo ambayo hatukuweza kwa akili zetu, mambo ambayo hatukuweza kwa nguvu zetu, Mungu ametuwezesha. Pale tulipokuwa tumekata tamaa, Mungu alituinua. Pale tulipokuwa tumeshindwa, Mungu alituinua. Mungu ametenda mambo ya ajabu katika maisha yetu.
Ametenda mambo ya ajabu kwa sababu ya uaminifu wake. Bwana asifiwe sana. Lakini Isaya anaendelea mstari wa 4 anasema, maana umekuwa ngome ya maskini. Maskini hana pa kukimbilia. Maskini hata akitoa mawazo watu hawamsikilizi. Lakini Mungu amekuwa ngome ya masikini, amekuwa ngome na kigao. Lakini pia amekuwa ngome ya mhitaji katika dhiki yake. Tulipokuwa na uhitaji, Mungu amekuwa ngome yetu. Tulivyovuka hatujui hata tumevuka vipi, lakini amekuwa mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kunapotokea na dhoruba, kunapotokea na shida, kunapotokea na majaribu. Sehemu tunayoweza kukimbilia ni kwa Mungu, akatukumbatia kwenye kifua chake. Tunakimbilia kwa Mungu akatuatamia kwa mbawa zake. Tunajisikia tuko salama, pamoja na kwamba kuna tufani, pamoja na kwamba kuna dhoruba, tunajisikia tuko salama. Amekuwa kivuli wakati wa hari. Yeye ni Mungu huyu ninayemsema. Tunatakiwa tumshukuru watu wa Mungu. Tunapaswa kumshukuru watu wa Mungu. Nafsi zetu zisisahau wema wa Bwana. Mioyo yetu isisahau ukuu wake. Mioyo yetu isisahau fadhili zake. Tukumbuke kule Mungu alikotutoa. Tukumbuke jinsi Mungu alivyotuvusha mwaka huu hatua kwa hatua mpaka tumefika mwezi huu wa Disemba. Bwana asifiwe sana. Ni wema na fadhili za Mungu. Ni wema na fadhili za Mungu. Ni wema na fadhili za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwa neno hili tumepata msingi mzuri wa kuomba. Tumepata msingi mzuri wa kumshukuru Mungu. Tunapokuwa tunaomba, wewe muombe Mungu tu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Tutamwomba Roho Mtakatifu atusaidie, kwa sababu huenda hatujui kushukuru vile inavyopaswa, lakini Roho Mtakatifu yeye anatuombea kwa Baba, tena anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana asifiwe sana. Twende mbele zake kwa shukrani. Anza tu kuomba, anza tu kuomba, anza tu kuomba, anza tu kuomba. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie tu asante, asante, mwambie nakushukuru, nakushukuru, mwambie asante Mungu, asante Mungu. Bwana tunakushukuru, asante Yehova, asante Mungu utendaye, Mungu wa miungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tunakutukuza siku ya leo, tunaliazimisha jina lako usiku wa leo, kwa sababu umetukuka, kwa sababu umetukuka. Tunasema asante Bwana, tunasema asante Mungu, tunasema asante Yesu kwa wema na fadhili zako, kwa wema na fadhili zako. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwema. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu umestahili. Hatugusi utukufu wako, utukufu wako tunakurudishia wewe. Umetenda mambo ya ajabu maishani mwetu, umetenda mambo ya ajabu maishani mwetu, mambo ambayo hatukuweza kwa akili zetu, mambo ambayo tusingeweza kwa nguvu zetu. Wewe Mungu umetuwezesha. Tunakuja kwako kwa mioyo ya shukrani, tunakuja kwako kwa mioyo ya shukrani, tunakuja kwako kwa mioyo ya shukrani. Bwana tunakushukuru. Mungu tunaliadhimisha jina lako usiku wa leo. Tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana. Tumekuja tu kushukuru. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake, wala usizisahau fadhili zake. Bwana tunakushukuru, tunakuhimidi usiku wa leo, tunakutukuza usiku wa leo, tunakuadhimisha usiku wa leo. Sisi hatukustahili Bwana, lakini umetustahilisha Bwana. Hatukufaa kitu, lakini Bwana umetufanya kuwa watu, umetufanya kuwa watu. Tunakurudishia sifa na utukufu. Roho Mtakatifu, ninakusihi sasa, ninakusihi sasa, ninakusihi sasa, tusaidie, tusaidie kuomba, kwa sababu hatujui kuomba vile inavyopaswa. Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie. Roho Mtakatifu, chukua nafasi sasa, tawala ndani ya mioyo ya watoto wako, tawala ndani ya mioyo ya watoto wako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi. Take over me, take over me, Holy Spirit, take over me. Chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakurudishia sifa na utukufu. Wewe peke yako unastahili. Umetulinda Bwana, umepigana vita vyetu. Wakati mwingine tunapokuwa tumelala, wewe hausinzii, malaika wako wanatulinda, wanafanya matuo kwenye nyumba zetu, wanatuzingira mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, wakitulinda na kutuhifadhi. Bwana tunakurudishia sifa na shukrani. Hatukustahili kulindwa, lakini ulitulinda Bwana. Hata pale tulipokukosea hukuacha kutulinda Bwana, ulituhifadhi, ulitutunza, ukatuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Tunakurudishia sifa na shukrani. Hatukustahili Bwana, hatukustahili Bwana, lakini ulitulinda, ulituzunguka kwa wema wako, ulituzunguka kwa fadhili zako, ulilinda familia zetu, ulilinda watoto wetu, ulilinda kazi zetu, ulilinda biashara zetu, ulitulinda tulipoingia, ulitulinda tulipotoka, ulitulinda tulipokuwa mashambani, ulitulinda tulipokuwa mijini. Umetulinda Bwana kila sehemu tulipokuwa tukienda, kila mahali tulipokuwa tukienda. Bwana uliachilia ulinzi wako, uliachilia wema wako. Mungu mwenye uweza, hukutuzuilia ulinzi wako, ulituatamia kwa mbawa zako. Hatukustahili, lakini ulitulinda Bwana. Tunakushukuru, tunakurudishia sifa na shukrani. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa ulinzi wako uliouachilia katika maisha yetu. Ulilinda fedha zetu Bwana Mungu wa amani, vinyamkela havikuziona. Ulilinda fedha zetu, ulilinda fedha zetu, chuma uleta hazikuziona. Ulilinda fedha zetu, ulitulinda Bwana, ulituhifadhi Bwana, ulitufunika Mfalme. Tunakurudishia sifa na shukrani. Wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili. Asante Bwana kwa Si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Mungu ulisimama pamoja nasi. Wanadamu walipotushambulia, wewe ulikuwa ngao yetu, wewe ulikuwa ngome yetu. Walipotushambulia, wewe ulikuwa ngome yetu, wewe ulikuwa msaada wetu. Walipotudharau Bwana, ulituficha kwa wema wako. Mungu uliponya mioyo yetu, ulituhifadhi Bwana. Tunakurudishia sifa na shukrani. Asante mfalme wa amani, asante Bwana, ulituponya pale tulipokuwa hatustahili kuponywa. Ulituponya Bwana, ulituponya Bwana, ulituponya Bwana, ulituponya na magonjwa, ulituepusha na COVID-19, ulituepusha na ukimwi, ulituepusha na kansa, ulituepusha na kila aina ya ugonjwa. Mungu tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakurudishia sifa na shukrani kwa sababu ulituponya, kwa sababu ulituponya, kwa sababu unabaki kuwa Mungu. Asante kwa uponyaji wako. Hata tulipokuita Bwana ulituitikia, ukanyosha mkono wako, ukatugusa kwa wema na upendo. Asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako Mungu, ambao hatukustahili, ambao hatukustahili kabisa, lakini ulitustahilisha Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu, tunakurudishia sifa na utukufu. Asante kwa kutuponya, asante kwa kutuponya, asante kwa kuponya wazazi wetu, asante kwa kuponya wazazi wetu, asante kwa kuponya watoto wetu, asante kwa kuponya ndugu zetu. Ulituponya Bwana, tulipokuita mfalme uliitika, ukatuponya, ukatuponya, ukatuponya na hofu zetu zote, ukatuponya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakurudishia sifa na shukrani, tunakurudishia sifa na shukrani. Asante Bwana kwa kutuponya, asante Mungu kwa kutulinda hata tulipokuwa tustahili. Bwana ulituponya, lakini umetupa uzima, umetupa na afya. Mungu mwenye uweza, tunakurudishia sifa na shukrani. Asante kwa afya, asante kwa uzima. Huenda tunaumwa, tuko mahospitali, lakini tunakushukuru kwa afya, kwa sababu umeiachilia wewe. Ni wewe Mungu umetupa afya, ni wewe Mungu umetupa uzima, ni wewe Mungu umetupa afya. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mungu. Asante kwa afya, asante kwa afya, asante kwa uzima, asante kwa uzima. Wakati mwingine tumekuwa tunakula vyakula havifai, lakini Bwana umetulinda, umetuepusha na magonjwa, umetuepusha na bakteria, umetuepusha na kila aina ya ugonjwa, umetuepusha na uonevu wa adui. Tunakurudishia sifa na shukrani. Asante Mungu kwa kutulinda, asante Mungu kwa afya, asante Mungu kwa afya, asante Mungu hata kwa hewa ulioiachilia ili tuweze kuvuta. Tunakushukuru Mungu, umetupa hewa bure, umetupa hewa bure. Tunakushukuru Bwana, tunaliazimisha jina lako Bwana. Wewe ndiye ulilinda watoto wetu kule shuleni, wewe ndiye ulitupa ada za kulipa shuleni kwa watoto wetu, ulitupa ada za kulipa masomo yetu. Tunakushukuru Mungu, asante Bwana, ulilinda kazi zetu, ulilinda biashara zetu, ulilinda hatua zetu, ulituongoza mahali tulipokuwa tunatakiwa kwenda. Asante Mungu mwenye uweza, ulituepusha na kila mitego ya adui, ulituepusha na mitego ya mwindaji, ulituepusha na mitego ya mwindaji. Tunakushukuru Mungu, tunakurudishia sifa na shukrani. Wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili. Hatugusi utukufu wako, hatugusi utukufu wako Mungu mwenye uweza. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Bwana. Asante Bwana Mungu mwenye uwezo, wewe uketie mahali pa siri palipoinuka, tunakurudishia sifa na shukrani. Asante kwa kutulinda Bwana, asante kwa kutulinda Bwana, asante kwa kuachilia baraka kwenye maisha yetu, asante kwa kuachilia fedha kwenye mikono yetu, asante kwa kutupa chakula. Asante Bwana Mungu wa amani, asante kwa kutupa chakula Mungu mwenye uweza. Kuna wakati tulipata chakula hatukujua hata tumepateje, ukaachilia riziki kwenye mikono yetu, ukaachilia fedha kwenye mikono yetu, ukaachilia Bwana, ukaachilia fedha kwenye mikono yetu. Wewe ndiye uliyeturuzuku, wewe ndiye uliyetupatia fedha, wewe ndiye uliyetupatia chakula, wewe ndiye uliyetupatia afya, wewe ndiye uliotupatia nyumba za kuishi. Wewe ni Mungu uwezaye. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Ulituokoa na mtego wa mwindaji, ulituokoa na tauni ya haribuyo. Tunakushukuru Mungu, tunakulazimisha Bwana, tunalitukuza jina lako. Asante mfalme wa amani. Tulipokuwa hatuna kitu, ulitafuta kitu ukatupatia, uliinua watu kwa ajili yetu. Sisi si kitu Bwana, lakini ulitustahilisha, ulituinulia watu. Tulipokuwa magerezani, ulituinulia watu. Tulipokuwa mashuleni, ulituinulia watu. Tulipokuwa makazini, ulituinulia watu. Tulipokuwa kwenye biashara, ulituinulia watu. Bwana, tukurudishie nini kwa ukarimu uliotutendea? Tunasema asante Bwana, asante kwa kutuinulia watu. Kuna mahali tusingeweza kufika, lakini ulituinulia watu, wakatusaidia kufika, wakatushika mkono, wakatuinua kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Tulipokuwa hatuna mitaji, ulitupatia mitaji. Tulipokuwa hatuna fedha, ulitupatia fedha. Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru. Wewe uliukomboa uhai wetu na kaburi, ukaushibisha mema uzee wetu, ujana wetu ukarejezwa kama tai. Tunakushukuru Bwana, uliweka afya mifupani mwetu, ulituwezesha Bwana. Tunakushukuru mfalme wa amani. Asante Bwana, ulipita na sisi hata tulipokuwa tunapita kwenye majaribu mbalimbali. Tunakushukuru Mungu, ulipita pamoja na sisi kwenye majaribu, ulipita pamoja na sisi kwenye dhiki, ulipita pamoja na sisi kwenye shida, ulipita pamoja na sisi kwenye mahangaiko, ulipita pamoja na sisi.
Hukutuacha Bwana, hata tulipopita kwenye bonde la uvuli wa mauti ulikuwa pamoja na sisi. Hukutuacha Bwana, hukutuacha Bwana, hukuacha mguu wetu usogezwe, hukuacha tuaibike, hukuacha wanadamu watucheke. Ulitufunika kwa wema wako Mungu, hukutuacha. Tulipokuwa mabondeni tulikuwa pamoja na wewe, tulipokuwa milimani tulikuwa pamoja na wewe Mungu. Tunakurudishia sifa na shukrani, tunakurudishia sifa na shukrani, tunakurudishia sifa na shukrani. Tunakuhimidi Bwana, tunakutukuza Bwana. Asante mfalme wa amani, asante Mungu wezaye, asante Mungu toshaye. Wewe ni Mungu uliyetusaidia, wewe ni Mungu uliyetusaidia. Ulikuwa pamoja na sisi Januari, ulitembea pamoja na sisi Februari, ulitembea pamoja na sisi March, ulitembea pamoja na sisi April, ulitembea pamoja na sisi May, hukutuacha Bwana Juni, ulitembea pamoja na sisi Julai, hukutuacha Bwana August, ulitembea pamoja na sisi Septemba, ulitembea pamoja na sisi Oktoba, ulitembea pamoja na sisi Novemba, umetembea pamoja na sisi Disemba. Tunakurudishia sifa na shukrani, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Asante kwa fadhili zako ambazo ni mpya kila siku asubuhi. Asante kwa uaminifu wako ambao hata tusipoamini unadumu wa kuaminiwa, hujipingi na neno lako. Umetupa mkate, umetupa neno lako Bwana. Kila mara umekuwa ukisema na sisi, umeachilia neno lako la uzima. Kuna wakati uliturudi, kuna wakati ulitutia moyo, kuna wakati ulituinua Bwana. Tunakushukuru mfalme wa amani kwa kuachilia neno lako ambalo limekuwa likitupa afya, likitupa nguvu ya kuendelea, likitupa nguvu ya ushindi. Tunakushukuru mfalme wa amani. Wakati mwingine Bwana umekuwa ukituma malaika wako akatutia nguvu, umekuwa ukituma malaika wako wakatulinda, umekuwa ukituma malaika wako akitutumikia. Tunakushukuru Yesu. Asante kwa Roho wako Bwana uliyemwachilia ndani yetu, ambaye amekuwa mfariji wa ajabu. Kuna wakati tulipoteza ndugu, kuna wakati tulifiwa na ndugu zetu wa karibu, lakini Roho wako Mtakatifu alitufariji. Kuna wakati tulipata hasara, lakini Roho wako Mtakatifu alitufariji, alituinua kwa upya. Asante Mungu kwa sababu ulikuwa pamoja nasi, ulikuwa pamoja nasi tabuni, ulitembea pamoja nasi kwenye faraja, ulitembea pamoja nasi kwenye furaha. Hukutuacha Bwana, hukutuacha Mungu. Tumekuja kwako kusema asante, tumekuja kwako kusema asante, tumekuja kwako kusema asante. Tunakurudishia sifa na shukrani. Pokea shukrani zetu Yesu, pokea shukrani zetu Yesu, pokea shukrani ya mama yule, pokea shukrani ya baba yule, pokea shukrani ya kijana yule, pokea shukrani ya binti yule. Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru. Hata tulipoumizwa Bwana ulituvusha. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Ni wewe uliyetujengea nyumba, ni wewe uliyetupa viwanja, ni wewe uliyetupa biashara, ni wewe uliyetupa kazi. Tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante kwa kila jambo, tunasema asante kwa kila jambo, tunasema asante kwa wema wako, tunasema asante kwa fadhili zako, tunasema asante Mungu, tunasema asante Bwana. Tunakurudishia sifa. Tumepokea kwa mioyo ya shukrani lolote ulilotupa Bwana kwenye mikono yetu, tumepokea kwa mioyo ya shukrani, tumepokea kwa mioyo ya shukrani. Tunakurudishia sifa na shukrani Bwana, tunakushukuru. Endelea tu kumshukuru Mungu, mtu wa Mungu, endelea tu kumshukuru Mungu hapo ulipo, usichoke, endelea kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Shukrani inafungua milango iliyofungwa. Shukrani, shukrani itakuvusha. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie asante tu, mwambie asante tu, si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, si kwamba wewe unastahili kuliko wengine. Ni wema tu na fadhili za Mungu, ni wema tu na fadhili za Mungu. Endelea tu kumwambia Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Yesu tunakushukuru kwa mwaka 2023, tunakushukuru. Ni wewe uliyetupa mwaka huu, ni wewe Bwana ulitupa mwaka huu. Asante kwa ajili ya mapenzi yako makamilifu kwetu. Tunakushukuru Bwana, asante kwa kila jambo, asante kwa kila jambo, asante kwa kila jambo, asante kwa kila jambo. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Asante kwa mavazi uliotupa, asante kwa viatu ulivyotupa, asante Mfalme hata kwa mafuta tuliyopaka katika miili yetu, asante kwa vyakula, asante kwa hewa, asante Mungu amani, asante kwa uzima, asante Mfalme amani, asante kwa aliyoko sirini, asante kwa aliyoko wazi, asante Mfalme amani, asante kwa yale uliyoyaruhusu, asante hata kwa yale ambayo hukuyaruhusu. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Bwana, tunakuadhimisha Bwana. Tumekuja kusema asante. Pokea shukrani zetu, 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 pokea shukrani zetu. Ulilinda watoto wetu Bwana, tulikuwa hatupo mashuleni, lakini wewe uliwalinda, uliwalinda na maadili mabaya, uliwalinda Bwana na mmomonyoko wa maadili, uliwalinda Bwana, wewe ndio uliowapatia akili, wewe ndio uliowapatia ufahamu. Mungu wa amani, hata kama hawakufanya vizuri shuleni mwaka huu, tunakushukuru Bwana. Hata kama walifanya vizuri shuleni mwaka huu, tunakushukuru kwa ajili yao. Mungu Asante kwa ajili yao. Asante hata kwa uniform wanazovaa. Asante Bwana hata kwa hewa wanayovuta. Asante kwa sababu uliwalinda. Ulikuwa pamoja nao kwenye mitihani, ulikuwa pamoja nao madarasani, ulikuwa pamoja nao popote walipokuwa. Sisi hatukuwepo, lakini Mungu ulikuwepo, lakini wema wako ulikuwepo, ulinzi wako ulikuwepo. Tunakushukuru Mfalme. Asante Mfalme amani. Hatukuona mitego ya adui waliotutegea, hatukuona mitego ya wachawi, hatukuona hila za binadamu, hatukuona hila za watu zilizotegwa, lakini wewe Bwana uliona na ukazitegua na ukatulinda, ukatuhifadhi, ukatuepusha na mtego wa mwindaji, ukatuepusha na hila za wanadamu, ukatuepusha na hila za shetani. Mungu tunakushukuru, tunakurudishia sifa na shukrani. Wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili. Asante Bwana, hata sasa tunasema wewe ni Ebeneza. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa maana umwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru Mungu kwa wema wako na uaminifu wako. Mungu mwenye uweza, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Tunakushukuru kwa fadhili zako zilizokuwa mpya kila siku asubuhi, kwa sababu zilikuwepo fadhili zako kila asubuhi tulipoamka, fadhili zako zilikuwepo. Asante kwa fadhili zako mpya, asante kwa fadhili zako mpya, asante kwa siku ulizotupa ambazo Mungu ulitusaidia tukutembea pamoja na wewe. Asante Mungu kwa siku ulizotupa, Mungu wa amani. Asante hata kwa yale tuliyopoteza, asante kwa yale tuliyoyapata. Tunakushukuru Bwana, asante kwa siku hizi zote ulizotupa za mwaka huu, asante kwa siku hizi zote ulizotupa. Mungu mwenye uweza, tunakuamini Bwana, utatupa hekima kwa siku zilizoko mbele yetu, utatupa mioyo ya adili, Mungu mwenye uweza, ili kuzitendea haki, kufanya vema zaidi katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Asante Mfalme, asante Mfalme, asante Mfalme, asante Mfalme, asante Yesu, asante Yesu, tunakushukuru. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu. Tunakushukuru, tunakuadhimisha, tunakutukuza. Wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili. Hatugusi utukufu wako, utukufu ukurudie wewe, utukufu ukurudie wewe, utukufu ukurudie wewe. Mungu mwenye uweza, hata kwenye ardhi tulikuwa tunakanyaga, tulikuwa hatujui vitu gani vimetegwa, lakini wewe Mungu ulitulinda, uliachilia moto kwenye nyayo zetu. Asante Mungu wa amani, asante Mungu wa amani kwa kutuepusha na wachawi, kwa kutuepusha na wachawi, kwa kutuepusha na hila za adui, kwa kutuepusha na uonevu wa adui. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Mungu. Asante kwa promotion ulizotupa, asante kwa bonuses ulizotupa, asante hata kwa salary increment. Asante Mungu wa amani, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa amani. Tunakurudishia sifa na utukufu. Hatugusi utukufu wako. Umetenda mambo ya ajabu, umetenda mambo makuu. Tunakurudishia sifa na utukufu. Umetenda mambo makuu, umetenda mambo makuu maishani mwetu ambayo hatukutarajia, ambayo hatukutarajia, ambayo macho hayajaona wala mioyo haijawaza wala masikio hayajasikia. Umetenda mambo makuu Bwana, umetenda mambo makuu. Hata tulipokuita ulituitikia, hukutuficha uso wako, hukutuficha uso wako. Uliachilia wema wako Bwana, uliachilia fadhili zako Bwana. Kwenye vizingiti ulituvusha, kwenye shida ulituvusha, kwenye matatizo ulituvusha, kwenye majaribu ulituvusha. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu. Wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili. Hatugusi utukufu wako, utukufu ukurudie Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, hata kwa neema iliyotupa ya kukuja kwako na kufunga na kuomba na kukurudishia shukrani. Tunakushukuru pia kwa neema hii uliyoachilia Bwana. Wengine hawajapata fursa hii, lakini sisi umetupa. Tunakurudishia sifa na shukrani. Asante kwa fursa hii ya kumimina mioyo yetu kwako, ya kumimina mioyo yetu kwako. Tunakuamini Bwana kwamba umesikia, kwamba umesikia. Pokea shukrani zetu, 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 pokea shukrani zetu. Hatugusi utukufu wako. Tunakushukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Mfalme, asante Bwana uwezaye, asante Mungu toshaye. Katika jina la Yesu Kristo tunakurudisha sifa na shukrani. Wewe peke yako unastahili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba Bwana kwa shukrani. Amen, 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 amen. Tunakushukuru Mungu. Asante Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa kushiriki maombi haya. Mungu asikupungukie. Nataka nikuhakikishie neno moja. Huyu Mungu tuliyemshukuru atakufanyia mambo ya ajabu, atakutendea mambo ya ajabu, atakufanyia mambo ambayo hujawahi kuwaza. Katikati ya shukrani, Mungu huwa anatokeza kwa namna ya tofauti. Yale magumu yatakuwa mepesi, yale mambo ambayo yamekushinda Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki kwa kuungana pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Mungu asikupungukie. Jina la Bwana likuinue. Mungu aachilie msaada wake akusaidie. Unapopata nafasi, waalike ndugu na jamaa kujiunga na grupu letu la WhatsApp, ambako pia tunajifunza maneno ya Mungu, tunajifunza maneno ya Mungu na tunashirikishana maombi na ratiba mbalimbali.
Ukitaka kujiunga na group la WhatsApp, unatuma message ya kuomba kujiunga, message ya WhatsApp kuja namba 0767288467. Lakini pia ukiwa na jambo lolote, ukiwa na shukrani, ukiwa na jambo lolote lile, ukiwa na ushuhuda, unaweza ukatutafuta kwa namba hiyo, ukatutumia WhatsApp message au message ya kawaida au hata ukapiga simu. Lakini ukiona simu haipokelewi, kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na simu nyingi sana, tuma message. Nataka nikuahidi tutakurudia ili tuweze kumshukuru Mungu pamoja. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema. Kesho tena tutakuwa na maombi ya kumalizia, maombi tena ya kufunga na kuomba kwa masaa 12. Usikose mtu wa Mungu, jitie nguvu, hakikisha unafunga na tunaomba pamoja. Mungu hata kupungukia. Nataka nikuahidi hutakufa. Kama watu wa duniani wanawekeza nguvu zao nyingi sana kwenda kwa waganga kutambika na kufanya hiki na kile mwisho wa mwaka, wewe ni zaidi, mtu wa Mungu. Usidharau, hakikisha unashiriki maombi haya, hakikisha unashiriki maombi haya, na weka juhudi kwenye mambo mengi ambayo umekuwa ufanyi kwa juhudi katika mwaka huu mzima. Mambo kama maombi, mambo kama kusoma neno, hakikisha unaweka juhudi. Weka juhudi katika kumwamini Mungu, weka juhudi katika kumtolea Mungu, weka juhudi katika mambo mengi ambayo ulikuwa ufanyi. Utamuona Mungu kwa viwango vya tofauti. Mungu akubariki sana, ninakutakia wakati mwema.